Gavana. Gavana. Kweli kwa nini rada yenu ni gani leo?
Kuna shida gani?
Mnashinda tu kwa nyumba, mnakaa tu kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, mnalala kwa viti, mmejaza nyumba. Mko na shida gani akiwa wanaume wawili tu wazima?
Kwani sasa tulale kwa hewa?
Hapana, si kulala. Mbona mkae tu kwa nyumba tu hivyo tu? Yaani mko tu idle, hakuna kitu mnaweza fanya hata mtoke huko nje kidogo. Nyumba mmejaa hata mmejaa hapa ndani ya nyumba hata.
Sisi tuko long holiday kutoka jana mpaka Monday.
Ulikuwa na kazi huko nje tukuje tufanye.
Long holiday gani? Kama mko long holiday mtu mnashinda ndani ya nyumba, mwezi mkatoka huko nje mkatembea ukata mkuje jioni.
Sasa tukikaa kwa nyumba kuna makosa.
Kuna makosa kwa sababu umejaza kiti, gavana amejaza kiti. Hata Mwende atafanyaje usafi?
Sasa Mwenda amecomplain akisema ati
Sasa mwenena usafi hapa amecomplain
Mwende haezi
afanye sasa.
tumejaza nyumba.
complain gavana, mimi ndo najua. Mwende ataanzaje kucomplain?
Okay, shida yako exactly ni nini? Shida yako.
Shida yangu mna shida kwa hii nyumba, mnajaza nyumba hata hatuna freedom, mko tu. Kelly amejaa huko, wewe umejaa huko. Hatuwezi kaa tu kwa nyumba tukiwa na freedom yetu venye tunashindanga hapa. Mtu hata hawezi pita mahali, watoto hata hawezi cheza hapa venye wanachezanga. Mmekaa tu hapa mmejaza kila mahali.
Sasa Mama Angel, hapo mahali umekaa haukai mzuri ama ukipita pale ipitiki.
Nimekaa lakini niko kwa kona. Naona venye umekaa mguu imefika huku. Kelly
Na sasa unataka kukaa kiti chote hapo, unataka kukaa hapa peke yako?
Kwanza nyinyi mniambie shida yenu ni mnashinda hapa tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mnataka kujifanya watu wazuri. Kelly amelala hapo, gavana amelala hapo.
Sasa wewe vile unashinda hapa huko kuna kuona shida.
Mimi nashindanga hapa kwa sababu sina kazi. Jana mmeshinda hapa. Kutoka tu Friday anze holiday. Mmeshinda hapa jana, leo, kesho ni Sunday, Monday tunaruka bado still holiday. Bado mnashinda tu kwa hii nyumba hivyo. Alafu wewe Kelly, niko kwako. Usijiweke kwa huyu mtu. Huyu mtu ameoa na kuna familia yake Kelly. Huyu mtu anakupoteza.
Kwani ananipoteza aje? Kwani kukaa kwa nyumba unapotea ukikaa kwa nyumba?
Huyu mtu anakupoteza kwa sababu huyu ako na bibi na watoto watatu Kelly.
Sasa akiwa na
Wewe bado kijana mdogo, tembea huko nje Kelly, haba haba hani lwanyo isaino bakana bali lwanyo baonjereo. Unasikia?
sasa kama wasichana wako huku nje, kwani wasichana wanatembea tu kwa njia, sasa Kelly akuja atuoe.
Na sasa huyo bibi unadhani ukilala hapo atakupata hapo Kelly? Unadhani bibi anatafutwa aje?
Na sasa shida yako ni gani?
Sasa wewe unatakaje?
Shida yako ni gani Kelly akioa ama asipooa?
Shida yako ni gani? Ah, wewe nikipata huyu msichana utaki.
Inakusumbua nini?
Shida yangu ni Kelly atafika menopause kama hajaoa. Kama na kwanza usiongelee kwa hii maneno, wewe uko na watoto. Kelly utafika tu menopause hii kesho hii.
Wewe sasa nikitoka huku nje bala, nikikaa hapa shida. Wewe unatakaje?
Menopause, mwanaume anaingia menopause.
Hakuna huyu anaweza fika huyu menopause huyu. Huyu anadhani huyu ni mtoto sahi. Alafu wewe uko hapo badala umuadvise uko hapo na yeye mnalala na yeye hapo mmejaza nyumba, hakuna kitu unaweza mwambia.
Wewe sasa wewe bana, mimi nitaoa wakati nataka kuoa, wakati wangu ukifika kuoa nitaoa tu.
Sasa unataka mimi ndio niende nimsaidie kutongoza wasichana?
Mtu asinilazimishe, usinipangie.
So unasema mimi nami nimekaa tu hapa. Mimi niende nimsaidie kutongoza wasichana?
Si umuadvise. Gavana advice huyu ni kijana mdogo.
Sasa ni advice anaambie nini?
Mwambie atoke huko nje.
Nimuadvise afanye nini?
Atoke huko nje aongeleshe mtu. Haizi lala hapo kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kwa hawa tunaongelesha wote, nani ananishauri kuwaongelesha?
Hakuna mwenye anakushauri.
Sasa siwache mimi mwenyewe nifanye mambo yangu.
Ai bwana Mama Angel.
Unaweza toka saizi na Roho Mtakatifu akuongoze mwenye utaongelesha hivi.
Ah.
Next week unaoa mnaanza naye maisha.
Sasa wacha huo Roho Mtakatifu ngoja akuja aniongeleshe, huyu usiniongeleshe bana.
Na sasa okay.
Kelly wewe ujione huruma.
Mama Angel.
Sasa huruma wa nini?
Mama Angel. Hakuna kitu, hakuna kazi unaweza fanya tu ingine kando na kutupigia kelele.
Na wewe hakuna kazi unaweza fanya long holiday kuliko kulala hapa kwa nyumba. Hakuna kazi unaweza fanya.
Wewe sasa tukitoka huko nje shida, tukikaa hapa shida.
So unataka niende wapi?
Kwa unataka tukae wapi?
Unataka niende wapi?
Kama leo ukishindanga kwa nyumba tunakosana na wewe. Unajua vizuri sana. Ukishindanga tu hapa lazima tukosane.
Okay, venye nimeshinda hapa jana, nimeko hapa tumekosana.
Na ndio yenye tumetoka kukosana saa hii.
Si wewe hii si ni wazimu yako tu ndio unaleta hapa sasa.
Saa hii. Hakuna cha wazimu. Mimi nawaambia ukweli. Saa hii maisha unaambia mtu ukweli mkosane. Maneno ya kushinda shinda hapa hata kama ni long holiday mimi sitaki.
So okay, wewe ndio unatafuta tu makosa ndio ikuwa tu nikishinda hapa tunakosana. Wewe ndio unatafuta tu makosa.
Sitafuti makosa. Wanaume tu wazima, mbona mlale kwa viti? Huyu amelala kwa kiti na socks. Mnajifunika, mnavaa socks, nyinyi ni watoto wadogo wa Cocomelon.
Sasa kwani unataka tukae wapi? Twende kwa ba?
Hata si kwa ba. Mna shughuli mnaweza fanya tu huko nje.
Sasa tunaenda tufanye
Sasa tukikaa hapa makosa, tukienda huko nje unatakaje?
nje bado utaanza kusema tuko kwa side, niko kwa side chick.
Ah.
Hakuna maneno Masai. Ukiwa huko nje unakuwa mtu responsible. Si ati kutembea huko nje unaanza kuchiti gavana.
Na sasa si wewe tukienda huko nje unaanza kulalamika sijui tumeshinda wapi.
Hakuna kulalamika, hakuna.
Ah.
Mimi nimetaka
Wewe sasa bana governor, hata tuende ile nyama bezi yetu ya nyama choma bana.
Eh, by the way.
nyama choma naenda na nyinyi.
Sasa wewe unaenda na sisi wapi? Wewe
Unaenda
Hakuna.
umesema tukae kwa nyumba.
Muende mkule nyama choma, mimi nibaki hapa gavana. Naenda na nyinyi.
Sasa nyama haya watoto umeona watoto kina Mwende unacha nani?
sasa mimi naenda kufanya nini?
Watoto wanabaki na Mwende. Siwezi baki kwa hii nyumba.
Mimi naenda nayo kufanya nini? Kwani nitatembea na wewe?
Hey, unaibika kutembea na mimi gavana. Unaibika kutembea na mimi bibi yako. Naenda na nyinyi kula nyama choma. Mnakulanga wapi?
Hata kama tunaenda, naenda nayo na hizi mandevu zako hizi.
Sasa kukula nyama choma pale wanawake hawaendi, wanaume.
Hizi maneno yako.
Ah.
Kuna kwani? Wewe ukwani wewe uko aje? Dera gani imefanya? Twende. Utaki watu wajue umeoa. Dera ndio inakula ama ni mdomo? Twende.
Mama Angel, sasa naenda nawe wapi?
Kwa nyama choma. Wewe unaenda na Kelly wapi?
Si wewe ni shughuli ya wanaume. Wewe mpaka uko ah.
Unaenda na Kelly wapi? Tukae hapa. Hakuna mahali penye mnaenda ati mnaenda kula nyama choma.
Ah, mko sisi twende bwana, achana na mtu bwana. Baki hapa.
Wewe kwanza Kelly unakaa nyuma, twende.
Na sasa Mama Angel shida yake inakuanga gani shwari? Mbona unapenda tu kusumbua watu?
Twende. Twende gavana, hakuna maneno ya kusumbua tu, twende.
Mimi natembea huko na mwanamke, natembea na wewe bibi, natembea na kufanya nini?
Sio mwanamke unatembea na bibi yako.
Sasa huko wanaume ndo wamejaa, wewe unaenda kufanya nini?
Kelly, wewe usiingilie maneno ya ndoa. Tunaenda kwanza kununulia we nyama, si ati wewe ulikubindo mimi na gavana.
Unaenda kununulia nyama mimi ama mimi ndo naenda kulipa?
Wewe hujaoa bado, huwezi elewa hii maneno. Wakati utaoa hivi ndio utaelewa hii nini. Ukae
Sasa wewe unataka nitafute wasichana kama unafuatana zurura zurura na sisi hivi?
na ujue kwa gari unakaa nyuma Kelly. Twende. Kama unataka kula nyama.
Na gavana sasa kona shida haizi endesha gari. Mimi ndo na drive.
Oh, kama una drive gavana anakaa nyuma. Twende, bora tu mimi nikae mbele.
Hey.